Tuna 4.
Ndio.
Nafasi yetu sasa unaionaje katika hiyo mechi? Na tutacheza nyumbani, tunaanzia nyumbani na nyumbani hatufanye vizuri.
Tunaanza nyumbani, yes. Yeah.
Kongo nao wanajua wakishinda mechi watakuwa wanajihakikishia kwa 90% kufuzu kwenye mashindano yenyewe.
Ndio.
Nini kifanyike kwenye mechi za nyumbani?
Well, wachezaji wana sacrifice kwa ajili ya furaha ya Tanzania. Kitu cha kwanza wanachokifanya siku zote wanapovaa jezi ya timu ya taifa ni kwa ajili ya furaha ya Tanzania wote ambao wanaisubiri timu yao kufanya vizuri, especially kwenye mashindano makubwa kama haya ya AFCON. Lakini kitu cha pili, kwa mchezaji hawezi kuipata ama kukupa wewe furaha kama shabiki, hutoki nyumbani kwako na kwenda pale kuishangilia. Tunapoizungumzia DRC Congo, tunazungumzia big profile ya players wengi sana. Ukiangalia kikosi cha jana ambacho kimeanza ni wachezaji wawili pekee ambao wanacheza katika bara hili la Afrika. Tunamzungumzia Inonga Baka na Fiston Kalala Mayele ambaye aliingia kutoka sub na mwalimu wake anamuita ni super sub kwake. Well, na hiyo inakupa tafsiri kwamba wana wachezaji ambao wanaweza wakaamua chochote. Unajua ile mechi ya jana ya Ethiopia dhidi ya DRC Congo, Ethiopia kama angekuwa very serious katika kipindi cha kwanza, katika zile chance created zaidi ya 3 hadi 4, alikuwa anapata magoli ambayo pengine ingewapa wakati mgumu sana DRC Congo kuibuka na alama zote tatu na kushinda away dhidi ya Ethiopia ambao waliamua kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wa nyumbani. Na kitu kingine, huu mchezo ni mchezo wa maamuzi kwa pande zote mbili. Ni mchezo wa maamuzi kwa DRC Congo kwa kujikita kileleni kwa kupata alama 9, 6 ugenini na 3 nyumbani, na huku DRC, I mean Tanzania pia inaweza kutupa nafasi nzuri kwa sababu kipindi mechi hiyo inachezwa pia tunaombea sare kwa Guinea dhidi ya Ethiopia ili na sisi tuwe na uhakika wa kufanya vizuri zaidi kama tutapata matokeo nyumbani kabla tujaelekea Kinshasa. So mimi nafikiri kile ambacho kinaendelea kusukwa na mwalimu Hemed Morocco, ana takriban mwezi mzima kutoka leo hii mpaka siku ya tarehe 11 kabla mchezo huo, kuendelea kutoa nafasi, kuendelea kuangalia wachezaji wa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ili kile ambacho kimefanyika leo basi kisiishie leo na isiwe sifa ya mwisho ya kumpongeza, na hata kama pia hatujatokea kupata matokeo isiwe pia changamoto kwa mwalimu kumwambia why ameteleza zaidi, kwa sababu mimi naamini kwa namna ambavyo mwalimu anakiongoza kikosi, changamoto na mapungufu ni machache zaidi kuliko makosa ambayo mashabiki wengi wamekuwa wakitoa. Na mimi ninaamini hiki ambacho kinafanywa na vijana wa Taifa Stars wenyewe wanafurahia na kuona kwamba generation mpya kuelekea AFCON 2027 hapa Tanzania nyumbani na AFCON ya Morocco, wanao nafasi kubwa ya kujitengenezea majina yao, wanao nafasi kubwa ya kumpa imani mwalimu wao ambao yeye ameitupa imani yao kwao kwa ajili ya haya mashindano makubwa. So mi still nitasimama na mashabiki kwamba wao ni watu ambao wanahitajika zaidi uwanjani. Kama wanahitaji furaha mechi kubwa dhidi ya DRC Congo, basi wajitokeze uwanjani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inawarahisishia kazi. Unajua sometimes morali pale mchezaji anapochoka, pia shabiki anaposhangilia inamuongezea kitu kwa ajili ya kupata matokeo.
So, Jeff, mimi narudi pale pale kwa alichouliza Juma. Kwa nini hatushindi nyumbani?
Sidhani kama iko sababu ya msingi kwa nini hatushindi nyumbani. It's happenstance kwamba ukiangalia hizi mechi sio kwamba kuna pattern ambayo imejengeka, ni mazingira ya kimchezo kwamba kila mchezo ukijaribu ku isolate na kuangalia kwa upekee wake na ukaufanyia micro analysis, utagundua kwamba ulikuwa na mazingira yake ambayo somehow labda yalikuwa related kwenye jinsi ambavyo labda wachezaji wetu walishindwa ku handle pressure ambayo inakuja kutokana na mashabiki na vitu kama hivyo. Lakini cha msingi ni kwamba hii sio kitu sustainable, sio kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba hii ndio iwe staili yetu. Kwa hiyo the formula siku zote ni kupata matokeo mazuri nyumbani na ugenini yale ambayo utapata utayachukua kama bonus. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba iko sababu ya msingi, ni mazingira ya kimchezo yale ambayo yanatokea kwenye kila mchezo, kwamba tukirudi tutauangalia ule mchezo kwa upekee wake, na sometimes kuna vitu unakuta vimetokea kwenye mchezo huu havikutokea kwenye mchezo mwingine. Wakati mwingine coincidentally kuna vitu vinatokea labda kwa kufulizana, and that happens in football. Cha msingi ni kwamba tuchukue yale ambayo ni, kwa mfano lineup ya leo ni lineup ambayo inaweza kukupa balance sahihi wakati ukiwa huna mpira na wakati una mpira. Kwa hiyo The same team iliyoanza leo ugenini, hata nyumbani pia inaweza ikaanza na tukapata tu matokeo mazuri.
Matokeo.
Kutoka katika kila pembe ya dunia.
Kwa sababu imeanza mwaka jana.
Afrika Mashariki na Afrika yote. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.